Harmonize amerudisha mashambulizi kwa mama yake na Zuuh. Mimi naweza nikasema ni mashambulizi, though sio mashambulizi ya vita labda kama kutupiana maneno kama mnavyohisi, no. Hapana kabisa. Harmonize ameahidi kumnunulia Mama Zuuh gari na nyumba. Najua utakuwa unajiuliza kwamba how comes, kwa nini nasema hivi? Ni baada ya posti ya mtoto wake ambayo ameweza kumposti baba yake ambaye ni Harmonize. Baada ya kumposti baba yake ambaye ni Harmonize, ujumbe ukatiririshwa mzito sana na Harmonize kutoka kwa mtoto wake na kwenda kwa mkewe, kwa sababu tunaamini ni kweli mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuuh Konde, kwa namna moja ama nyingine hawezi kuwa anaweza kuandika na vitu vingine kama vile, yani ni ngumu, unaona. Lakini kwenye profile picture imebadilika, akaandika happy birthday daddy, akaweka kimoji cha makopa. Basi tunajua haya yote ambayo ameyafanya haya vyote, yani hivi vilivyofanyika ni kafanya mama yake mzazi, kwa sababu ule mtoto ni mdogo, hawezi kuandika na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo tunajua hayo yote ambayo ameweza kuyafanya ameyafanya mama mzazi wa Zuuh. Sasa baada ya hapo amekuja Harmonize ame comment chini ya ile comment ambako post yenyewe inasema, happiest birthday daddy, thank you for everything that you have given me. You have always been there for me as a daddy and the best friend as well. There is no other bond like ours. I love you daddy. Akaweka kimoji cha makopa akamtagi baba yake. Harmonize akaja akajibu akasema, Mama Zuleka, thanks for touching my life. Akaweka vimoji vya kushukuru. Akasema najua Zuuh hawezi andika haya yoyote, ila hii ina maana kubwa sana kwangu. Akisha kuwa mkubwa ataona na kujua kwa kiasi gani ulitamani wazazi wake tuwe pamoja. Ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga kama ilivyo wazi, hatujawahi kuwa wapenzi kihivyo, but I promise you, maisha yamenifundisha kukuona wa thamani na ninastahili kubadili maisha yako kama ulivyofanya niitwe baba. Okay. Car and house business vipo mikononi mwangu. In 2 months inshallah uwezi zaa na Konde ukawa unatia huruma. Akavimoji vya kusonya. Akasema hata nisipokuwa na hela watu wananipenda sana, siwezi shindwa vitu vidogo. You are next boss lady. I say nyie, yani mimi mpaka kama naona wivu hivi, sijajua Kajala huko alipo atajisikiaje, sijajua anachukua hatua gani humo aliko. Na malizia kwa kusema hivi, Mama Zuleka ameahidiwa gari na nyumba, lakini pamoja na biashara. Ameahidiwa baada ya miezi miwili. Huu ni mwezi wa tatu, tunamhesabia mwezi wa 4 na wa 5, si tuseme wa 6 tu, hata tusimhesabie katikati ya mwezi, tuseme tunaanza kumhesabia kuanzia tarehe, no. Tunavunga zetu miezi miwili, wa 4 na wa 5, alafu wa 6 mimi nitakuja hapa hapa kuwakumbusha tu ya kwamba imekuwaje. Ni kweli amenunuliwa gari na nyumba, amepewa biashara. Na tukumbuke mama yake na Zuuh, mzazi mwenzake na Harmonize, huwa hapendi sana mambo ya mitandao. Ni mdada fulani hivi ambaye ameupata ufemu kutokana tu na Harmonize na mtoto wa Harmonize, lakini si kwamba anaupenda, kwa sababu wangekuwa ni wadada wengine wa kibongo tunawafahamu sisi, basi wangetumia ule ufemu vilivyo, yani kuliko ilivyo kawaida. Lakini tofauti kubwa kabisa ambayo huyu dada huwa anaifanya ni kwamba hatumii kabisa ufemu kwa namna yoyote ile. Ila kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo kuna watu wengi wanajifunza, especially kutoka kwa Harmonize sasa hivi, na Harmonize mwenyewe anajifunza. Na ndio maana akasema na amekiri kwamba dunia imemfunza, lakini achilia mbali dunia kumfunza, lakini pia katika hiyo hiyo dunia ambayo imemfunza, na akakumbuka kwamba kuna namna moja ama nyingine anatakiwa sasa amheshimu mwanamke ambaye aliweza kumpa heshima yeye na kumfanya yeye kuitwa mama. Kwa hiyo inabidi amheshimu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama si huyu mama asingeitwa hivyo, na kama sio huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa na uwezo by the way wa kuamua atoe ile mimba afanyeje, lakini alichokifanya yeye ameamua kumheshimisha Harmonize. Kwa hiyo tunasema congratulations kwake, na yeye ameahidiwa gari. Makonde ameamua kufanya hivyo kwa Mama Zuuh, atamlia gari na nyumba na atapewa biashara. Na kweli huwa ametulia kabisa mwanamke huyu.
Yani ametulia sana na hanaga drama za mitandaoni, ila kuna watu ambao wamemtonya vizuri tu, akitaka ale na kipofu asipige kelele. Kwa hiyo mambo haya hapa yanajipa polepole, anaenda kumiliki mjengo na gari, japo Makonde kuna mambo mengine huwa yakimuendea hapo katikati ndivyo sivyo, unaweza akajisahau asifanye hivyo. Ndio maana amesema sisi tutatulia. Mwezi wa 6 mimi nitarudi hapa niwaambie tu kwamba Harmonize alifanya vile alivyo promise au ndo bla bla na vitu vingine kama vile. Watu wengi sana wamefurahishwa na hicho kitendo cha Harmonize, na huu ujumbe wa Harmonize ni mzito, mpana. Ni mzito huu ujumbe, huu mzito sana, ujumbe mzito huu nyie. Tayari amemwahidi, sasa tunasubiri, maana amesema hivyo ni vitu vidogo sana. Hata kama hana pesa kiivo, lakini ana watu nyuma yake na hivi ni vitu vidogo. Atahakikisha mama yake na Zulekha anakuwa bosslady. Anakuwa next bosslady. Kwa hiyo baada ya Zari tumuhesabie mama yake na Zuuh kuwa next bosslady mjini, na kuna vitu vingi ambavyo tutaviona. Vitendo vitafanyika tu, ngoja tuone, maana huwa tunaamini Harmonize akipenda na akizungumza this time around amekuwa tofauti. Huwa anafanya kama alifanya kwa Kajala, atashindwaje kwa mwanamke ambaye amemzalia mtoto? Na tunasubiri tuone atamnunulia hilo gari kweli, atanunua nyumba. Maana tukumbuke atakavyovifanya hivyo si kwa ajili tu ya yule mwanamke, anafanya kwa ajili ya mtoto wake. Nobody knows tomorrow. E bana we, walianzaje ile hali upendo haukuwepo? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Mi mwenyewe huwa nauliza kwa sababu mi ninavyojua unazaa na mtu unayempenda, au ndo ile alikuwa anakimbia kimbia nini na vitu vingine kama vile, unajua watu wazima wanaelewa au alikuwa ana haraka kidogo, au alitafuta tu pa kupumzika. Basi katika mapumziko ndo Mungu akaamua waweze kupata kiumbe, au ni mama yake na Zuuh mwenyewe aliamua kufanya hivyo alivyofanya, sijajua, lakini tunatamani wengi tusikie jambo lolote kutoka katika hilo tamko la Harmonize, especially akitimiza. Mi mwenyewe natamani alitimize ili tuweze kuona kabisa kwamba alichokisema Harmonize amekifanya na kimetimia, na wote tuendelee kuenjoy na kuona kwamba kweli aongei tu, sio bla bla, lakini amemtimizia mwanamke wake yale ambayo yote ameyazungumza. Leo ni siku ya kipekee ya kuzaliwa ya Harmonize, ambako watu mbalimbali wamemuwish, watu mbalimbali, si mmoja si wawili, watu wengi sana wamemuishi Harmonize, wengi sana, kila mtu anamwambia congratulations na vitu vingine kama vile hivyo. Tusubiri tuone itakuweje kwa ahadi ambayo ameitoa kwa mwanamke wake ambaye amemzalia mtoto. Lakini pia hiyo ndio birthday wishes kutoka mtoto wake ambao pia imeandikwa na mke ambaye amezaa naye, mwanamke by the way. Subscribe channel yetu ya YouTube channel.